Halo, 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 Kibra hoye! Kibra hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Asanteni sana. Tumerudi Kamkunji. Baba amerudi Kamkunji. Hapa Kamkunji ndiyo kitovu zetu ya siasa ilizikwa hapa Kamkunji. Ndio sababu tuliamua kabla tujaenda kwingine katika taifa la Kenya, mpaka tufike Kamkunji kwanza, mpaka tufike Kamkunji kwanza. Na leo tunataka kutoka hapa na azimio la Kamkunji. Sawa, mko sawa sawa? Vijana mko sawa sawa? Leo nimetoka ziara, nilienda juzi huko Abuja, Nigeria, nikaongea na wa Nigeria. Siku mbili nimekaa Abuja, nikatoka Abuja nikaenda kule Dakar, Senegal. Nimekaa kule, nimekaribishwa kule na rais wa Senegal, Rais Macky Sall. Tukaa naye na mkutano pale na Rais Kagame na waziri mkuu wa Egypt na wa Algeria, na mimi kama mtaalamu wa mambo ya miundo msingi katika bara ya Afrika mzima. Tumeongea juu ya mambo ya bara ya Afrika, baba barabara katika barabara ya Afrika, mambo ya stima katika bara ya Afrika, mambo ya usafiri ya maji, safari ya ndege, ya reli na kadhalika. Lakini nikasema mpaka nirudi nyumbani sasa. Sasa niko na maneno mengine mambili nitaongea juu yake, lakini kwanza niko na maneno nataka nisome kwa Kimombo. Mnakubalia mimi? Why Ruto has to go? Ni hello, inaitwa The Kibra Declaration. The Kibra, the Kibra, the Kibra. Mmoja pite, mmoja pite, pole pole, mmoja pite tu pole pole. Wacha yeye pole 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 pole, wacheni nafasi hapo, mwache nafasi hapo. Mheshimiwa Tim Wanyonyi amefika. Karibu timu, karibu timu. Halo, Azimio, inawezekana. Azimio, Azimio. Sasa nataka mtege sikio, nataka vijana mkae kimya hapo, nataka mkae kimya ili kila mtu aweze kusikia. Why Ruto has to go. Our stand remains that Ruto did not win the elections. He got into State House by hijacking and subverting the will of the people. He must get out. Hello? As if subverting the will of the people is not bad enough, he has proceeded to govern with absolute contempt For the people and our institutions. Tax cheats and all sorts of criminals are with Ruto right in his government. But he's pretending to be looking for criminals outside his government. We have a situation where when a poor man steals, he goes to jail, while a rich man or woman who steals or had stolen becomes a minister or a CEO. Ruto promised a poor man's government only to unveil a government of billionaires that has no room for the poor. Where people expected a caring regime, they have been rewarded with the most I don't care government this country has ever known. No, there will be no increase. There will be no increase in wages to enable people cope with inflation. But there is an increase in taxes. Ruto found our people with a little in their pockets. Now even that little is being taken away. He's pickpocketing the poor to feed the rich friends. Ruto did a good job identifying the problems of the so-called hustlers. Now he's making their problems worse. Where hustler had two problems, now he has four. Where hustler could put at least two meals on the table instead of three, now you can put only one. Where hustler was paying a quarter of school fees, now the hustler must pay in full. Instead of lifting the people out of poverty, Ruto is pushing more into poverty. Instead of the government helping the people to stay afloat, the government is asking the people to help it survive. We want this yoke removed from the backs of our people. Get the taxes off our backs. Get the IMF out of our backs. Get the IMF out of our backs. They have messed us up before. They are messing us up again. Corruption is written all over the government. The corrupt are having the best time of their lives. They managed to put one of their own in as president. For the first time, the corrupt now own a government. Gachagua just got refunded 200 million shillings he stole from the people. Ruto wants to fill IEBC with 7 Wafula Chebukatis single-handedly, without even a word from the people of Kenya who are served by the IEBC. Want to take those parastatals and give others to foreigners who help them to steal the election. Ruto and his team are behaving like the thieves who sneak in their economy and are trying to pick as much food as they can while the owner is asleep. Unfortunately for him, the owners of the store were never asleep. They are awake and they are coming for him. Kenyans have the right and duty to reject this government and put in place one that has their consent and that governs in the best interests of Kenyans. We will. That is the Interest of people of Kenya. That's why nataka kuongea juu ya mambo mawili. Moja ni mambo ya tume ya uchaguzi. Juzi niliambia mimi nilikuwa kule Nigeria, nimeongea na wana Nigeria, manake wao watakuwa na ujuzi na uchaguzi mwezi ujao. Wakaniuliza mimi ni
Recommendation kwao. Wakamwambia, nikaambia kama kule Kenya kumekuwa na Electoral Commission.
Wanachama wa saba. Miongoni wale wanachama wa saba, watatu walisema ndio, wanne wakasema la. Sasa ati watatu ndio wamefaulu na wanne wameturushwa kando. Wakaniuliza hiyo ni nchi gani hiyo? Hapa Nigeria haiwezekani, haiwezekani. Nikamwambia tena, tukaenda kwa mahakama ya juu, mahakama vile vile ikakubaliana na hao watu, lakini mahakama kila mara inawekwa odd number kama IEBC. Odd number ni ya kwamba namba ambayo huwezi kugawanya na mbili, you cannot divide by two. Kama wangekuwa nne wanaweza kuwa tie mbili mbili. Kama wangekuwa sita wanaweza kuwa tatu tatu. Kama wako nane wanaweza kuwa nne nne. Kama wako 10 wanaweza kuwa tano tano. Ndio sababu tume ya uchaguzi mpaka hiyo wanaweza kuwa 3, 5, 7, 9 au 11. So that if there is a dispute, they can vote na majority. Sasa walikuwa ni saba, wanne wakapiga kura pande hii ya Ruto wakawa watatu, ya baba ni wanne. Nani ameshinda? Nani ameshinda? Na ile matokeo ambayo walitangaza ndio sasa imetoka katika ile maneno imetolewa na whistleblower. Yale matokeo walitangaza ya kwamba tulishinda na 8,100,000, Ruto 5,900,000, ndio bado yuko mpaka sasa. Hata Chebukati hajakataa, Chebukati hajakataa na hawezi kukataa. Sasa tumesema tume ya uchaguzi ni referee ambaye mpaka iteuliwe na wachezaji na timu zote mbili. Hawezi kuwa timu moja anataka kuweka yule referee. Tumekataa. Kama Gor Mahia wanacheza na AFC Mashemeji Derby, Gor Mahia hawezi kuchagua kwa referee, hata AFC hawezi kuchagua referee, sio? Sio itakuwa na kosa, sivyo? Ikiwa kama yule ambaye anakuwa referee ni mwanachama wa Gor Mahia, si ataleta ubaguzi? Hata kama yeye amekuwa ni wa AFC, sivyo? Ndio sababu tumemwambia ile sheria Ruto ameleta kwa bunge juzi, akanunua wajumbe wengine pande ile, tumekataa na hatuwezi kukubali. Tumesema tume ya uchaguzi mpaka ichaguliwe na sisi zote, na tumesema sisi tumependekeza, hatutaki tume moja ambayo inakaa Nairobi hapa kama hii ya ni. Nataka kila kaunti iwe na tume ya uchaguzi. Nairobi yuko na yao, Kiambu wako na yao, Mombasa wako na yao, Washirigisi wako na yao, Machakos wako na yao, Kisumu wako na yao. Tunaona wakishahesabu kule matokeo inatumwa hapa na hapa, tunajumlisha tu, tunajumlisha sawa sawa. Hiyo ni pendekezo tunataka kuweka mbele ya tume ambayo itateuliwa. Hatutaki hii maneno ichukuliwe na Ruto ati yeye anataka.